Yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Handeni mpo? Handeni mpo? Hapo sawa. Hapo sawa sawa. Eh? Mifuko imenuna. Vyuma vimekaza. Poleni. Tupeane pole wote, sio? Kwa sababu ukweli wa Mungu ndio huo kwamba baada ya miaka 5 ya hapa kazi tu, kweli vyuma vimekaza. Sasa ndugu zangu wa Handeni, mimi ni mara yangu ya kwanza kuja hapa kwenu, na nawashukuruni kwa kuja kwa wingi kuja kunisikiliza. Nawashukuruni sana wazee wangu kwa kunipokea hapa kwenu, pamoja na nyie wengine wote. Ndugu zangu, tunazungumza habari ya uchaguzi mkuu wa kesho kutwa. Kwa ni kesho tu, tuna leo na kesho. Kesho kutwa ni ile siku Waingereza wanaita the D-Day. D-Day ndio siku yenyewe, sawa? Ndio siku ya kwenda kupata hesabu zetu, au sio? Ndio siku ya kujua mbichi au mbivu, sawa sawa. Sasa nimekuja hapa kwenu Handeni kuja kuwazungumza juu ya uchaguzi mkuu huu na kuwaomba kura zenu. Kuwaomba kura zenu kwa ajili ya wagombea wetu wa udiwani. Wako wangapi? Hamjanipa taarifa. 8 kati ya ngapi? 8 kati ya 12. Na kuwaomba kura kwa ajili ya mgombea wetu wa ubunge Bwana Stima. Jina la kwanza amesema Andrew Stima. Na vile vile kuwaomba kura zenu kwa mimi nayegombea urais wa Jamhuri ya Muungano. Sasa hamtaki nijieleze kidogo? Sinataka nizijengee hoja jamani, ili mnapozitoa mjue kwa nini mnatoa kura kwa huyu mtu ambaye amekuja mara ya kwanza leo kwenu, au sio? Sisi wa Chadema, ilani yetu ya uchaguzi inazungumzia uhuru, haki, maendeleo ya watu. Uhuru, haki na maendeleo ya watu. Uhuru kwa sababu tumepoteza uhuru wetu, sio ule wa wakoloni wa Uingereza, lakini tumepoteza uhuru wa kufanya shughuli zetu, wa kutoa maoni yetu, wa kuchagua viongozi tunaowapenda, wa kuabudu. Tumepoteza uhuru wa vyombo vya habari. Leo kila mtu amekabwa koo. Ukitaka kumsema DC kidogo tu inabidi waangalie pembeni hivi, waangalie pembeni hivi. Kama kuna maaskari pembeni, kama kuna maaskari pembeni, unaufyata kwa sababu unaogopa kushughulikiwa. Nasema uongo? Imekuwa rahisi kumzungumza na kumkosoa Mungu aliyetuumba kuliko kumzungumza na kumkosoa rais tuliyemchagua kwa kura zetu wenyewe. Ukitaka kusema rais anafanya hii mambo si mazuri, unaangalia angalia pembeni, nani anasikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.